So mi husema kwamba dunia hugeuka, so kila uchao mambo hugeuka. Na sasa kwa leo, habari nzuri ambazo nakuletea kutoka viwango vya airport ambazo zimeendelea hapa duniani, ikiongozwa na airport ya Dubai, ambapo kwa sasa kuna sheria moja ambayo kila mtu alikuwa akifuatilia na ni lazima ulikuwa uifuatilie. Na kwa sasa kuna baadhi za airport ambazo bado hazijaendelea, niseme bado zile sheria unazifuatilia mpaka leo, na vile vile pia kuna airport ambazo tunadhani ya kwamba zimeendelea, lakini mwisho wa siku ile sheria ni lazima uifuatilie mpaka leo, na hii kitu inaudhi watu wengi, inakera watu wengi, ikiwemo mimi mwenyewe hapa mhusika, na niko na hakika wewe kama msafiri pia kitu kama hicho inakukera ama kinakukera kwa njia moja ama nyingine. Ni kitu gani hichi? Ule wakati ambapo unaenda kwa scanning kwa sababu ya security purpose, kama unataka kuingia kwenye ndege, sana sana unafika pale na mtu anakuambia kama uko na saa uivue ile saa uiweke kwenye tray, na kama uko let's say like uko na laptop kwenye bagi yako, watakwambia ile laptop uitoe pia uiweke kwenye tray, na belt pia watakwambia uitoe uiweke kwenye tray, na viatu vile vile pia watakwambia uvitoe uviweke kwenye tray. So utapita pale ukiwa hauna belt, ukiwa hauna saa, ukiwa kama ni mwanamke chain utatoa, kitu yote ambayo umevaa, either hata kama ni ya mpira watakwambia itoe. So that's what they use. Kama unakona kofia, it's either iko na mpira ama haina mpira, either italia ile alarm ama haitalia, lazima ulikuwa utambue utatoa. Sasa hii habari njema ambayo imekuja ni kwamba airport ya Abu Dhabi ama airport ya Dubai pale wametoa hiyo sheria, na sasa wamesema kwamba scanning zao zimekuwa more advanced in a way that watu hawatotakikana tena kutoa laptops kwenye bagi zao, wala hawatotakikana tena kuvua belt zao, mikanda yao kutoka kwenye viuno vyao, na vile vile pia izingatiwe viatu.